Habarini ndugu zangu wote huko nyumbani Tanzania, kutoka hapa Havana. Jina langu ni Humphrey Polepole, balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi hapa nchini Cuba, kituo cha uwakilishi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyokumbuka, tuliojulisha hivi karibuni umma wa wakamuaji wa mafuta ya alizeti na kwamba ubalozi umefanikiwa kupata soko kubwa la kuuza mafuta ya alizeti katika ukanda wa Karibe, Amerika ya Kati na kwa maana hiyo sasa hiyo fursa imefika mahali pazuri sana. Tumezungumza na mamlaka nyumbani na wizara husika za sekta husika, kwa maana ya Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Kilimo, lakini pia taasisi za wizara hizo ikiwemo taasisi yetu ya viwango TBS, Shirika la Maendeleo ya Taifa, na nafikiri watahusika ndugu zetu wa Bodi ya Mazao Mchanganyiko. Ninapenda kuwajulisha ya kwamba mjiandae kati ya tarehe 10 hadi 15 ya mwezi huu wa 8, mojawapo ya siku hizo tutawajulisha hivi karibuni, kutakuwa na mkutano mkubwa kule Dodoma wa wakamuaji wa mafuta ili tuzungumze kuhusu mahitaji ya soko la Karibe, tuzungumze kuhusu viwango vinavyohitajika, tuzungumze kuhusu ubora unaohitajika na tuzungumze kuhusu utaratibu wa malipo kutoka nchi za Karibe kuja Tanzania. Kama mnavyofahamu, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kutafuta fursa za masoko ili kuweza kuleta fedha za kigeni nchini Tanzania. Ni jukumu letu kufanya hivyo na fursa hiyo tumeipata. Usikose, mjulishe yoyote anayehusika na habari ya kukamua mafuta ya alizeti. Fursa hii ni sasa. Lengo letu ni kuwatafutia soko la kuuza mafuta wakamuaji, ili wakamuaji wakipata soko watanunua alizeti ya wakulima. Wakulima wakiwa na uhakika wa soko watalima alizeti nyingi zaidi. Hatimaye lengo letu ni kuzalisha alizeti nyingi, mafuta mengi yabakie nyumbani na mwingine tuuze nje ili tulete fedha ya kigeni huko nyumbani. Asante na Mungu wa mbinguni awabariki sana.